Tuendelee na Kurasa. Rais mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ametaka kutolewa elimu ya kutosha kwa wananchi kuhusu uwekezaji kutokana na imani walionayo wananchi kwamba mtu anayetaka kuja kuwekeza anafanya hivyo kwa maslahi yake binafsi. Mheshimiwa Mkapa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati taasisi inayoshughulikia mazingira ya uwekezaji barani Afrika ICF na kituo cha uwekezaji nchini Tanzania walipokuwa wakitiliana sahihi ya makubaliano ya kusaidia kuvutia na kuongeza uwekezaji wa ndani na nje hapa nchini.
Kama uwekezaji sio mkubwa sana ni kwa sababu ya siasa. Kama vile mnavyosema kwamba mimi ni socialist sana, sasa nimegeuka nimekuwa capitalist. Basi hivyo hivyo wapo wengi sana walio socialist bado hawajaelewa nafasi ya private sector katika nchi yetu. Hicho ndio kigingi kikubwa sana katika uwekezaji katika nchi yetu. Bado anayetaka kuwekeza unamuona kama anakuja kunyonya, sio kwamba unajitayarisha kusudi mnyonyane.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TIC Julius Kairuki amesema TIC itajikita zaidi kuboresha mawasiliano ya kimtandao ili kurahisisha utoaji wa huduma ambazo kwa sasa zinashindikana kupatikana kwa haraka kutokana na kutokuwepo kwa huduma hiyo.
One Stop Center ilikuwa vigumu kidogo, lakini nafikiri sasa hivi tunaenda vizuri. Lakini kuna maeneo mengine ambayo tunatoa huduma lakini it's all physical, yani hatujaweka online. Kwa mfano immigration permits hatujaanza taratibu ya kuziprocess in an automated way. Na pia vile vile derivative titles kama tulivyokuwa tunasema, hatujaanza process ya kuziweka kwenye online platform.